Naitwa Nelson Olotu, ni afisa mazingira kutokea Bodi ya Maji Bonde la Rufiji Iringa. Bodi ya Maji Bonde la Rufiji ni mojawapo ya mabonde tisa yaliyopo chini ya Wizara ya Maji, na pia katika hayo mabonde tisa ambayo yako chini ya Wizara ya Maji ikiunganisha Bodi ya Maji Bonde la Rufiji, mojawapo ya jukumu lake kubwa ni utunzaji wa rasilimali za maji na vyanzo vyake vyote vilivyopo katika bonde la Rufiji. Hivyo katika mwaka huu wa fedha 2024 2025, Bodi ya Maji Bonde la Rufiji ilipokea fedha za mfuko wa maji kwa ajili ya utunzaji na usimamizi wa rasilimali za maji katika eneo lote la eneo la bonde, na fedha hizo zilielekezwa katika mkoa wa Njombe, na katika vyanzo ambavyo vilitathminiwa kuwekewa alama za kudumu na kwa ajili ya kuvitunza ni vyanzo viwili vilivyopo katika mkoa wa Njombe vijijini, ambacho ni chanzo cha Andangue kilichopo katika kijiji cha Maduma na chanzo cha Mina kilichopo katika kijiji cha Nyombo. Vyanzo hivi vya maji vilitambuliwa muda kidogo, na pia miradi ya maji ilishatengenezwa ya intake na usambazaji wa maji ambayo ilisimamiwa na Wakala wa Maji wa Usimamizi wa Maji Vijijini RUWASA. Kwa sisi jukumu letu kama utunzaji wa vyanzo vya maji bonde, tulipata hizo fedha za mfuko kwa ajili ya kuhifadhi vyanzo kwa kuwekea alama za kudumu beacon zile za mita 60 kwa hiki chanzo cha maji ili kwa ajili ya kuvitunza. Kwa hiki chanzo cha Andangue kilichopo katika kijiji cha Maduma ni chanzo kikubwa ambacho kinahudumia zaidi ya vijiji vitatu. Ehe, na vijiji hivi ni kijiji cha Maduma, kijiji cha Tangamenda na kijiji cha Kichiwa ambacho kitahudumia takriban zaidi ya watu 7,100. Na katika kijiji hiki cha Mina ambacho kitahudumia vijiji viwili ambacho ni kijiji cha Nyombo na kijiji cha Ikuna ambacho kitahudumia zaidi ya wakazi 1,100. Changamoto ziko nyingi katika uhifadhi na utunzaji na usimamizi wa hizi rasilimali za maji kuna hivi vyanzo. Kwa mfano tumekutana na changamoto nyingi, ukikuta changamoto mojawapo ambazo ni kama kilimo, kuna vyanzo vya maji, ufugaji, kuna vyanzo vya maji, na pia kuna baadhi ya wananchi wengine ambao walikuwa ni wakaidi, hawataki maeneo yao yapimiwe, wakitishia wataalamu kwa ajili ya kuwakata na mapanga. Lakini mategemeo yetu makubwa katika uhifadhi na utunzaji wa vyanzo vya maji na kwa kuweka hizi alama za kudumu kupitia elimu tuliowapa watendaji wa vijiji na wenyekiti na zile jumuiya za watumiaji maji, mategemeo yetu makubwa tunategemea kama vyanzo vya maji hivi vitahifadhiwa na wakulima wote na mifugo yote ambayo huwa inafanya shughuli zao za kibinadamu kwenye vyanzo vya maji zitakuwa zimesitishwa na vyanzo vya maji vitarudisha uoto wake wa asili kama kawaida, na ile flow ya maji itaendelea kuwepo endelevu na nzuri kwa vizazi vijavyo. Tutunze vyanzo vya maji kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kila tone la maji lina thamani.